Sijui uchumba, sijui nini. Mstari ule wa 13, Biblia inasema, basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Tarudia. Basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Tuombe. Au vitu vitatu ambavyo ni vya muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Vitu hivi viwili ni furaha, amani. Cha tatu itakuwa ni tumaini. Furaha na amani katika kanisa la Mungu ni vitu vya muhimu sana kwa Mkristo. Furaha na amani. Tunapokuja nyumbani kwa Bwana, ni vizuri umfurahie Bwana. Tunakuja kumwabudu Mungu sio kwa huzuni, lakini ni kwa kumfurahia Bwana Mungu wetu aliyetuumba, aliyeokoa maisha yetu, ametulinda katika maisha ya kila siku. Tunayo furaha kumwabudu yeye. Na kuabudu kwa furaha hakuwezi kuwepo bila neno la Mungu kuwa ndani. Furaha inayozungumzwa hii sio ile furaha ya kununua dhahabu leo, sio furaha ya kwamba leo nimepata mafuta uzuri, sio furaha leo tutakula kuku na samaki, sio furaha leo nitapelekwa kwenye hoteli kubwa. Lakini furaha inayozungumzwa hapa ni ile ya rohoni, ile ambayo hata maskini kabisa hana nguo aweze kuipata. Furaha hii inahitajika kwa Mkristo. Na watu wengine hapa nilikuwa naongea swala la kuwa ibada, watu hawawezi kuwa ibada kama hawana furaha na Mungu wao. Lakini ukiwa na furaha na Mungu wako, kama furaha ya kweli imeingia moyoni mwako, hakika utatamani kukimbia kumkimbilia Bwana ukamwabudu katika roho na kweli. Furaha ya Bwana ni kitu cha muhimu kabisa. Na furaha hii ya Bwana husababisha amani. Amani. Mkristo anapokuwa hana amani, hawezi kuwa na furaha na Yesu wake.
Inasema kwamba huyu Bwana awajaze, Mungu awajaze, Mungu wa tumaini awajaze furaha, awajaze amani. Wakati mwingine umekuwa ukiabudu huoni kwamba furaha ni kitu cha muhimu. Unaweza ukakaa kanisani bila kuwa na furaha. Tafuta furaha, au umeipoteza wapi furaha yako? Tafuta amani, umeipoteza wapi amani yako? Furaha ni kitu cha muhimu kwa Mkristo. Na mtu anapomwabudu Mungu ni lazima aende kwa Mungu wetu kwa furaha. Ukilisikia neno la Mungu, lazima neno la Mungu lisababishe furaha, kwa sababu furaha ya Bwana huponya mioyo yetu. Furaha ya Bwana huleta namna hata ya kula vyakula vyetu vikaingia na tukapata afya. Furaha ya Bwana. Atukuze Bwana wa majeshi. Twende katika Nehemia sura ya 8. Kitabu cha Nehemia sura ya 8.